Serikali imelaumu vihunzi dhaifu vilivyotumika katika hatari eneo la Pangani kama sababu ya kuporomoka kwa jengo hilo na kusababisha vifo vya watu wanne na kuacha wengine na majeraha mabaya.
Na yanajiri huku watu waliojeruhiwa wakiendelea kutibiwa katika hospitali kadhaa hapa Nairobi, kama Ben Kirui anavyoarifu.
Ujenzi wa jumba hili la Bajun Tower mtaani Pangani ulipokuwa ukiendelea kwa kasi, mauti yalikuwa yanawakodolea macho wafanyikazi pasi na wao kufahamu kwamba vihunzi walivyokuwa wakisimamia vilikuwa dhaifu. Tukio la Jumamosi mchana likitokea wakati wafanyikazi wa mradi huo wa ghorofa 17 wakiwa wakibandika kuta za nje kwenye ghorofa ya 15, 16 na 17. Taarifa ya serikali kupitia idara ya ujenzi ikilaumu vihunzi vya mbao ambayo muundo wake ulikuwa umefifia na kukosa kustahimili uzito wa wafanyikazi hao pamoja na vifaa vya ujenzi. Kwa sasa shughuli za ujenzi wa jengo hili zimesitishwa kufuatia tukio hilo la Jumamosi ambalo lilisababisha maafa ya watu wanne na kuacha wengine wakiwa wamejeruhiwa. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta na hospitali ya Pangani. Aidha, taarifa hiyo iliyotiwa saini na katibu Joel Arumonyang imesema wakati wa tukio hilo wafanyikazi wa ujenzi huo walikosa vifaa vya usalama. Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia hali mbovu ya ujenzi katika maeneo ya Pangani na Eastleigh, wakisema wawekezaji wa kibinafsi hawazingatii viwango vya kustahili vya usalama na kuhatarisha wafanyikazi.
Sisi tunafanya hii mjengo, ni hii mjengo, kila nyumba, kila site inaua watu. Mimi najua material yenye inajengwa au vifaa yenye inaletwa, nyumba inajengwa kwa mwaka. Nyumba kama hii inaanzia first floor mpaka 16. Kwa mwezi inajengwa floor mbili mbili.
Karibu juzi watoto agonge hapa, hiyo mawe yameanguka kwao. Sasa nani ana nini atatusaidia sisi kama watoto akakufa?
Lazima serikali ifuate utaratibu.
Serikali imeonya kuwa wale watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.